Kondoa oye! Kama unamwelewa mama na uko tayari kusafiri naye, nyoosha mkono. Usiponyoosha mkono we mchawi. Mheshimiwa Rais,
Waziri, kabla hujaendelea, gusia pia la chakula.
sawa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru wewe na kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, katika mwaka huu wa fedha, na hii ni kwa niaba ya wakulima wa nchi yetu wote, tunakushukuru kwa dhati kwa maamuzi ulioamua ya kutupunguzia gharama za uzalishaji. Umeamua kutoa fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea, na hapa Kondoa kituo cha kuuzia mbolea ya ruzuku kiko hapo mbele karibu na mahakama. Mbolea imefika, mbolea ipo, wakulima wanatakiwa kwenda kununua kwa bei elekezi ya serikali. Mambo mawili ambayo nataka niwaombe wakulima. La kwanza, mfumo wa uuzaji wa mbolea ni mfumo wa kidigitali. Wenzenu kule Kigoma leo wale wakulima waliouza namba zao za siri kwa wafanyabiashara, serikali inakupa ruzuku, inataka ile mbolea ya 140,000 uipate wewe kwa shilingi 70,000. Unachotakiwa kwa kuwa umesajiliwa, una namba yako ya siri, wewe ndio ukanunue ile mbolea kwa ajili ya kuipeleka shambani kwako. Sasa kumeibuka tatizo na nawatahadharisha kwa sababu mfumo unatuonyesha wakulima zaidi ya 20 waliouza namba zao za siri na kuwapa wafanyabiashara wakanunue mbolea kwa niaba yao. Matokeo yake wamefika dukani, wamepewa mbolea, wanafika nyumbani wamekamatwa na polisi. Leo wako ndani. Msiuze namba zenu za siri kwa sababu ruzuku imetolewa kwa ajili ya nyinyi wakulima, ili muende shambani mkafanye uzalishaji, muende mkapunguze gharama za uzalishaji, na serikali imewaruhusu kuuza mazao yenu popote pale, msiwe na hofu. La pili, mvua zimeanza katika mkoa huu wa Dodoma, pamoja na miradi ya umwagiliaji tunayofanya. Na mimi nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais niseme, niwaambie Watanzania wenzangu, muda wote kwa muda mrefu matatizo ya kilimo tumekuwa tukiyatatua kwa matukio. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutatua matatizo ya msingi kwa kuwekeza kwa muda mrefu. Tatizo la mbegu, serikali inatoa ruzuku ya mbegu, na mkuu wa mkoa wa Dodoma ameshaleta maombi, na mimi niwashukuru wakuu wa wilaya ya Dodoma. Mheshimiwa Rais, hawa wakuu wa wilaya ya Dodoma fedha zote unazoelekeza kwa ajili ya block farm wanaziangalia sana, na washukuru sana wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, serikali inawekeza fedha kwenye kuzalisha mbegu. Kwa uwezo wa Mungu, ndani ya miaka mitatu taifa letu litakuwa linajitegemea kwenye mbegu, kwa sababu mwaka huu tumeanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ambayo toka tumepata uhuru hayajawahi kujengewa miundombinu ya umwagiliaji kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. La pili, serikali imeamua kulifanya mazao ya kilimo kuwa biashara yenu. Kwa muda mrefu mkulima unahangaika wewe, ukivuna mazao yanageuka kuwa mali ya umma. Tunaanza kuwazuia. Sasa hivi hamzuiliwi, lakini hakikisha ukivuna, ukiuza, bakisha chakula kwa ajili ya familia yako. La tatu, nataka niwahakikishie Watanzania hakuna Mtanzania atakufa kwa njaa. Serikali ina chakula cha kutosha, na hivi sasa kupitia wizara, halmashauri zinaonyesha na kutuletea taarifa pale ambapo bei ya mahindi inakuwa imepanda sana, serikali inapeleka chakula na kuuza kwa bei ya chini ili wananchi waweze kununua. Mpaka sasa Mheshimiwa Rais, halmashauri 41 tumeshazipelekea chakula, na sisi kama serikali tunafungua duka chini ya maelekezo ya halmashauri, tunauza chakula kwa mwananchi mmoja mmoja kwa bei ya chini, sio kuwauzia wafanyabiashara.
La mwisho, nataka niwaambie wakulima, na mkoa huu wa Dodoma hamtumii mbolea. Mheshimiwa Rais, katika mikoa ambayo haitumii mbolea kwa utamaduni ni mkoa wa Dodoma. Mwezi huu wa 12 unaokuja, kwa uwezo wa Mungu, serikali itagawa vipima afya vya udongo kwa halmashauri zote za nchi nzima, na huduma hii itakuwa bure, ili nyinyi wakulima mpimiwe afya ya udongo, uambiwe udongo wako unafaa kuzalisha mazao gani, unatakiwa kutumia mbolea gani. Hii huduma itakuwa bure, inatolewa na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nimalizie kuwaambia wakulima, kama hatutofanya mabadiliko katika sekta ya kilimo kipindi hiki, tusahau. Tuna rais ambaye ana utashi wa kisiasa, ana utayari wa kuweka fedha ili kuondoa matatizo yetu. Bajeti imekwenda bilioni karibu 900. 150 ni kwa ajili ya mbolea ruzuku, bilioni 366 ni kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Na niwaombe Watanzania, msidhani matokeo ya kilimo yanatokea siku moja, ni uwekezaji wa muda mrefu. Ndio maana leo serikali ya Mama Samia Suluhu na hapa mkoa wa Dodoma tunajenga maghala kwa ajili ya nyinyi wakulima kuhifadhi mazao yenu badala ya kuhifadhi mtaani ambako mnaenda kupata matatizo ya sumukuvu. Na huduma hii itakuwa ni huduma kwa wakulima vijijini. Tunajenga zaidi ya maghala 70 yatajengwa katika halmashauri zenu. Na halmashauri hii ya Kondoa na wilaya ya Kondoa tunalo ghala moja tunalojenga la bilioni 1.2, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimalizie kuwaambia wakulima wa wilaya ya Kondoa, ukienda opposite na mahakama utakuta na wakala anauza mbolea. Wewe kazi yako ukifika utataja jina lako, utatoa namba yako ya siri, utamuona anaskani ule mfuko wa mbolea. Nunua mbolea yako, nenda shambani kafanye uzalishaji. Mvua sio nzuri sana, ninawaomba mpande sana mazao kama mihogo, mtama, lakini kwa kipindi cha uzalishaji wa alizeti tumezoea kupanda kuanzia mwezi wa kwanza. Nendeni mkazipande kwenye mvua hizi za mwanzo, kwa sababu watu wa mamlaka ya hali ya hewa wametuambia tutakuwa na mvua za wastani ama chini ya wastani. Tusilime kwa uzoefu, nendeni mvua hizi hizi za mwanzo, pandeni alizeti, kwa sababu tutagawa mbegu kwa bei ya ruzuku ya shilingi 5,000 kwa kilo badala ya shilingi 17,500 kwa kilo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana.